Tunakwenda haki nambari 10, tarbiyatu auladihi. Mwanamke anatakiwa awalee watoto wa mume wake. Hii ni kazi ya mwanamke, anatakiwa alee watoto wa mume wake. Fahum ra'su mali al-usrati, watoto ndiyo kichwa cha mali ya familia. Hawa watoto ndiyo kichwa cha mali ya familia. Leo ni mwanamume gani ambaye ataoa na mke wake hazai, aishi na amani na mwanamke kama yule? Ni mwanamume gani? Hakuna. Na ndiyo maana Mtume alilijua hilo akasema, tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake wenye sifa ya kuzaa na wanawake wenye mapenzi ya kweli, sio matapeli. Usione kila mwanamke anayempenda mwanamume basi anampenda kikweli. Kuna wengine wamependa vitu fulani. Kama mume ana kazi nzuri, kapenda kazi. Kama mume ana mali, kapenda mali. Maana yake akija siku akifilisika, moja kwa moja penzi lenu limekwisha. Sasa mwanamke anatakiwa alee watoto wa mume wake. Kwa sababu gani? Ndiyo kichwa cha mali ya familia. Wa thamaratul baiti, na ndiyo matunda ya ndani ya nyumba, watoto. Wewe angalia watu leo wanavyoteseka. Mtu ameoa, amekaa miaka 5, miaka 10, hajafanikiwa kupata mtoto na mke wake. Angalia jinsi anavyohangaika leo. Anakwenda kwa kila aina ya specialist ili aweze kugundua tatizo liko kwake ama liko kwa mke wake, ili apate tunda limletee faraja na furaha ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo hili tunda linapopatikana ndani ya nyumba linahitaji malezi yaliyokuwa bora, malezi yaliyokuwa mazuri kwa mtoto kama yule. Wal ummu tatahamalu aljuz'a al-akbara fi tarbiyatihim, na mama ndiye anayechukua sehemu kubwa katika kuwalea wale watoto. Turudhiuhumul akhlaqa min as-sighari, anatakiwa awafundishe tabia njema tangu watoto wale wakiwa wadogo. Huyo ni mama. Kwa sababu gani? Baba yeye saa zote ni kiguu na njia, anatafuta maisha, na hayo maisha anayoyatafuta ni kwa ajili ya watoto na wewe mama mwenye nyumba. Kwa hiyo mama anatakiwa wale watoto awafundishe tabia zilizokuwa nzuri. Watutimuhumul makarima hata alkibara, na awafundishe maadili, mambo mazuri mpaka wawe wakubwa wale watoto. Walabu bijanibiha yahutuhum biriayati, lakini baba naye akiwa anajaribu kuwaangalia watoto katika kutoa msaada wa kuwalea wale watoto kwa mkewe. Lakini daura al-ummi ahamu, lakini jambo la huyu mama kuwalea hawa watoto ndiyo muhimu zaidi. Kwa sababu gani? Ndani ya nyumba mama akiwa amesalimika, mama akiwa yuko safi, mama akiwa ana tabia njema, wallahi watoto watakaotoka kwa mama yule watakuwa ni watoto wenye tabia njema. Wal mas'uliyata alaiha a'zamu, na mama masulia yake ni makubwa ndani ya kuwalea watoto hao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke ndani ya nyumba ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na wale watoto wa mume wake. Anatakiwa awe makini katika kuwalea na kuwadhibiti watoto kama wale. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5200. Muslim kaipokea kwa nambari 1829. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4569. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fayambaghi ala almar'i, inampasa baba mwenye nyumba, sikiliza maneno haya, inampasa mume, kiongozi, baba, msimamizi wa nyumba, An ya'lama, aweze kufahamu na kujua, annahu kama yajibu ala waladihi an yabarrahu, kwamba kama ilivyokuwa lazima mtoto wake anatakiwa amfanyie wema huyu baba, fa innahu yajibu alaihi an yabarra banahu, na hakika inamlazimu baba pia amfanyie wema mtoto wake. Wema gani huo ambao baba anatakiwa amfanyie mwanawe ndani ya nyumba? Bi an yuhsina ikhtiyara ummihi, wema anaotakiwa aufanye kwa mwanawe, amchagulie mama aliyekuwa bora, amchagulie mama mzuri mtoto wake yule. Na hapa watu wengi tunafeli. Hadha min haqi alwalad, hii ni miongoni mwa haki ya watoto, tutakuja kuziona pia, tutakwenda kwenye haki hizi mpaka ziishe inshallah. Leo wanaume tunachemsha, wanaume leo tunapoteza ndoa zetu kizembe. Kwa nini? Ni pale mtu anapotaka kuoa, yule anayetaka kumuoa anashindwa kumwangalia, je, huyu ni mama bora wa watoto wangu au ni bora mama kwa watoto wangu? Unapokwenda kuangalia uzuri bila kuangalia dini ya mwanamke, wallahi umepoteza ndugu yangu. Kwa sababu gani? Uzuri wa sura sio tabia. Na hata siku moja usitarajie kupata kivuli cha mti kilichonyooka wakati mti wenyewe umepinda, hata siku moja. Sasa tunachemsha sisi wanaume. Wanawake tunaowaoa lazima tuwaangalie hawa, je, watakuwa ni mama bora kwa watoto wetu au ni bora mama? Sasa unaambiwa katika hii ni mojawapo haki ya mtoto. Wewe baba unatakiwa umfanyie mtoto yule, umchagulie mtoto wako mama ambaye atakuwa ni bora kwenye nyumba yako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi bayani sifati almar'ati salihati, katika kubainisha sifa za mwanamke aliyekuwa mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Hii dunia ambayo tunayoiona hii dunia ambayo tunaishi ndani yake hii dunia ambayo leo tunapigana na maisha, Mtume anasema ni starehe. Wa khairu mataiha, lakini bora ya starehe hiyo ya dunia, almar'atu salihatu, umpate mwanamke mwema, umpate mwanamke mwenye dini. Lakini leo watu wengi wanaangalia sifa tatu tofauti, wanaacha kuangalia sifa moja aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kijana mwenye kutaka kuoa leo, yule mwanamke anayetaka kumuoa, kwanza anaangalia uzuri wake. Vipi uzuri wake ukoje binti huyu? Baada ya kuangalia uzuri, anakuja kuangalia, je, huyu mwanamke kuna mali? Kama yeye hana kwao zipo zipo, maana yake nikiingia kwenye familia, hata kama sina baskeli kwa leo, nitapewa kijigari mkweche mkweche kilichochoka. Ah, shemeji yetu bwana, ah, mkwe wetu, utatembea na miguu mpaka lini uenda kazini? Haya, chukua hichi kigari kinachotoa moshi kama mtambo wa kusagia mahindi, nenda kazini. Wahurumiwa shehe. Sasa baadhi ya watu wanaangalia mali kwa mwanamke, mwingine anaangalia, je, anatoka kwenye nasaba nzuri, ukoo wake ni mzuri, basi ndo analiangalia hilo. Akishaona mashallah ukoo wao ni watu waheshimiwa waheshimiwa, watu wenye vyeo vyeo, hata kama mimi simo kwenye msafara wa mamba mburukenge wa mondani, na mimi nitaitwa mheshimiwa. Bwege wahedi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwambia uangalie sifa moja pekee kwa mwanamke unayetaka kumuoa. Anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka. E mwanandoa unayetaka kuoa, tafuta mwanamke mwenye dini, utapata maisha mazuri. Kumbe Maisha mazuri yako kwenye mwanamke mwenye dini, sio mwanamke mwenye mali, sio mwanamke mwenye nasaba nzuri, sio mwanamke mwenye uzuri. Haukuambia usiangalie uzuri ukaenda tafuta mwanamke ambaye akija hajulikani anakuja ama arudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri kauzingatia pia. Tutaona kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niloisoma kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1467. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 3232. Waqila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali hili na masahaba zake, ayu nisai khairun, ni mwanamke gani aliyekuwa bora? Ni mwanamke gani aliyekuwa wa kheri? Mwanamke gani aliyekuwa mzuri wa kumuoa ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha mtu anapomwangalia. Sio uzuri huo. Hukuambiwa usiangalie uzuri, angalia uzuri, lakini huo uzuri usikose dini ndani yake. Angalia hiyo mali, maana vijana wanataka ubwete, urahisi, sio? Angalia hiyo mali, lakini vile vile uzingatie dini ndani ya mwanamke kama huyo. Angalia nasaba nzuri, lakini zingatia dini, kwa sababu hivyo vitu vitatu kama havina dini, mwanamke huyo hakufai. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mwanamke gani bora, akasema allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha anapoangaliwa mwanamke yule. Watuti'uhu idha amara, na anatii anafata amri ya kisheria anapoamrishwa na mume wake. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu, na wala mwanamke huyo hamuendei kinyume mume wake kwenye nafsi yake, wala hamuendei kinyume mume wake katika mali yake, na wala hamfanyii mambo ya kumuudhi mume wake. Hebu njoo majumbani kwetu huko. Nyumba zinafuka moto, nyingine zinawaka moto. Kwa sababu gani? Haya niliyoyataja ndani ya hadithi hakuna. Utafikiri unaishi na shetani ndani ya nyumba. Rawahu an-Nasa'i, hadithi imepokewa na An-Nasa'i kwa nambari 3231. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 1786. Hadhihi sifatu hiya sifatu almar'ati salihah, hizi sifa ndiyo sifa za mwanamke mwema, mwanamke ambaye mwenye dini.